Ile draw kubwa na ya mwisho ya kujishindia nyumba kutoka Global Publishers ndo hii hapa. Mwisho wa mwezi wa sita, msomaji mmoja wa magazeti pendwa lazima alale kwake. Yahoo! Changamkia fursa hii adimu, ubadili maisha yako kwa kununua magazeti pendwa ya Global Publishers kwa shilingi 500 tu. Kusanya kuponi nyingi zaidi, kisha ziwasilishe kwa wakala aliye karibu nawe nchi nzima. Zawadi mbalimbali tulishatoa kwenye draw ndogo ndogo, sasa ni zamu ya kushinda nyumba mpya. Draw ya mwisho ya Shinda Nyumba ni Alhamis ya Juni 30 mwaka huu. Kusanya na tuma kuponi zako sasa, ujishindie nyumba na zawadi nyingine kibao.
Tanzania Youth Patriots imejiweka katika karibu na vijana kwa kusumbukia kutatua changamoto zinazowakabili wao kama vijana katika sekta mbalimbali, iwe ya kijamii, kisiasa ama kiuchumi. Tunafahamu kwamba kuhubiri uzalendo kunataka sauti iliyo katika katikati na isiyo na chembe na mashaka kwamba imeegemea upande wowote. Ndio maana kwa kuwasaidia kutatua changamoto zao tunajenga imani kwa vijana ili kuweka taasisi kwenye nafasi nzuri ya kuweza kukubalika na kutumiwa na umma wa Watanzania kama sehemu yao ya kusemea na kupata suluhisho la pamoja. Lakini hilo halitofanikiwa endapo kijana hatopewa kipaumbele kushika hatamu za kiuongozi. Hivyo basi, pamoja na kuwaandaa vijana kuwa viongozi wazalendo, Tanzania Youth Patriots inapigania vijana kupewa nafasi ya mbele, yani kufikiriwa kwanza kwenye kila kitu, ikiwemo kuaminiwa na kupewa nafasi kubwa za uongozi, ili basi kazi yetu ya kuwapika na kuwaandaa iwe na manufaa. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuainisha changamoto kuu inayokabili taasisi kama taasisi changa inayotamani kufikia malengo yake kwa haraka. Sote tunafahamu kwamba taasisi isiyofanya biashara haituingizii faida yoyote. Hivyo basi, rasilimali fedha imekuwa ni changamoto kubwa inayosababisha kutokufanikisha kufikia malengo yake kwa haraka kwa kukwamisha operation na programs mbalimbali kwa kukosa vitendea kazi kama usafiri, budget za kufanikisha mahitaji madogo madogo na kadhalika, kama misaada ya wahisani na sehemu ya mgao kwa jamii toka makampuni yanayoingiza faida maradufu na kadhalika. Sisi kama taasisi ya vijana wazalendo wa Kitanzania, Tanzania Youth Patriots, tutaendelea kuwa wabunifu wa hali ya juu na kwa kujitolea kwa hali na mali kushirikiana na serikali na wadau wa maendeleo ili kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye uchumi wa kati tukiwa na vijana wasomi wenye ushindani. Majukumu yako na kuitikia wito huu, kama mlivyosema awali, tunatambua wingi na uzito wa majukumu ulionayo, lakini ukaona ni vyema kuja kutuunga mkono. Hakika wewe ni mzalendo wa kweli na nchi inajivunia kuwa na viongozi kama wewe. Asanteni sana.
Wahitimu wetu oye! Asante sana mwenyekiti wa Tanzania Youth Patriots, ndugu Hassani Ngoma na katibu Bwana Vian Nchimbi. Habarini za asubuhi. Ndugu mwenyekiti, nimesimama mimi hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya mbunge, ambaye leo ameshindwa kuhudhuria hapa. Kama mtakumbuka, mlikuwa mmemwalika yeye, lakini kutokana na shughuli mbalimbali nisibadilishe sana, lakini nitatoa ufafanuzi kwa yale mambo ambayo ninayaelewa vizuri sana. Ndugu mwenyekiti, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa Nkrumah kwenye haya mafunzo yanayolenga kuwaandaa wahitimu wa kidato cha sita kwa ajili ya elimu ya juu na mafunzo mengine mbalimbali. Lakini sina budi vile vile kuwashukuru waandaaji wa mafunzo haya. Naiona kuwa ni mafunzo muhimu na yenye tija kwa wahitimu. Nadhani mafunzo haya wahitimu, katika mafunzo haya wahitimu watapata maarifa na ufahamu wa jinsi ya kuchagua aina ya mafunzo ambayo yatamfaa kila mmoja katika maisha yake. Ndugu mwenyekiti, umenifahamisha kuwa kuna makampuni mbalimbali ambayo yamewasaidia kufanikisha mafunzo haya. Natoa vile vile shukrani nyingi na za dhati kwa makampuni yote ambayo kwa namna moja au nyingine yamefanikisha uwepo wa swala hili. Nimedokezwa na kamati ya maandalizi kuwa yapo pia mashirika ya habari ambayo yamejitolea kurusha matangazo haya au habari hii kufikia umma wa Tanzania. Nimefahamisha kuwa kuna vyombo vya habari kama East Africa Radio, Times FM, Channel 10 na TBC. Kama wapo ninawashukuru sana na nawapongeza. Lakini vile vile napenda nichukue fursa hii kuwapongeza vijana mliojitokeza kwa wingi kuhudhuria haya mafunzo. Jambo hili sasa linathibitisha na kudhihirisha umuhimu wa mafunzo haya na ni jinsi gani mmeweka masuala ya elimu katika vipaumbele vyenu. Kauli mbiu ya mafunzo haya ni A Glance to a Future You Deserve, na ninyi mmeonyesha kutambua maana ya kauli mbiu hii. Nilipopata mwaliko kuhudhuria katika mafunzo haya, nilipata hamasa kubwa iliyosheheni furaha ndani yake kwa kuamini kwamba vijana wetu waliohitimu kidato cha sita watapata maandalizi thabiti ya kukabiliana na changamoto za elimu ya juu. Hii ni pamoja na kupata mafunzo ya namna sahihi ya kuomba uwezeshwaji kutoka kwa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, lakini pia namna sahihi ya kuomba nafasi ya kudahiliwa katika vyuo na taaluma mnazozipenda na mnazoziweza, kwa sababu lengo sio tu kusoma shahada au shahada yote, bali ni ile ambayo utaisoma kwa kuelewa, kwa furaha na kupata ufaulu wa hali ya juu. Huwa tunasema kusoma ni furaha, isije kawa unasoma huku umekasirika au umekosa amani. Ndugu mwenyekiti, nimeeleza kuwa mafunzo haya yatadumu kwa muda wa siku 2 na kwamba taasisi zinazosimamia elimu ya juu zitakuwepo hapa. Nimewaona kwa mfano TCU, nimewaona bodi ya mikopo, nimeona na baadhi ya kama taasisi kuna changamoto ambazo zinawakabili, lakini vile vile natumia fursa hii kama kiongozi wa serikali kusema kwa upande wetu tuko tayari kushirikiana na taasisi kama yenu kwenye masuala haya ambayo ni ya muhimu kwa taifa letu. Ndugu mwenyekiti, sasa baada ya kusema hayo, nadhani ni machache, napenda sasa kwa furaha na matarajio makubwa kutamka kwamba mafunzo haya sasa yamefunguliwa rasmi. Asante.
Na unadhani mara tu baada ya kumaliza kutoa lile darasa ambalo wanafunzi wameweza kulipokea, unadhani watakuwa wamelipokea vyema na wataweza kulitimiza vizuri?
Mimi naamini wataweza kwa sababu hao si watoto wadogo. Mtu ukishafanikiwa katika taifa letu kufika form 6 ni mtu mzima, na tuna mategemeo na mtu wa form 6 ndani ya taifa letu hili. Na nilivyokuwa nawasikiliza, walikuwa nasikiliza kwa utulivu mzuri tu. Imani yangu ni kwamba kile nilichokuwa nawaambia ni jambo la kawaida kabisa, kwamba lazima uwe na bidii kama unataka mafanikio, lazima ushirikiane na wenzako, na ndicho nilichokuwa najaribu kuwaeleza na naamini wameipokea vizuri. Ushauri mkubwa ninaowapatia ni kwamba wasikubali kushindwa katika jambo lolote, na wao na uthubutu wa kujaribu hata mambo mapya. Wasiogope kufail katika jambo, kwa sababu unajua katika kufanyikiwa katika mambo ambayo unayafanya mara nyingi inabidi uanguke mara moja mara mbili. Unaona ni sawa, ni kama mtoto mdogo. Unajua mzazi akiogopa kwamba mtoto akiwa anatambaa au akiwa anajaribu kutembea kwamba ataanguka, mtoto hatajifunza kutembea. Inabidi umruhusu mtoto aanguke mara mbili mara tatu, ndio hatimaye anaamka anakwenda. Wao na bidii, wao na uthubutu na wajaribu chochote kile ambacho roho yao inapenda.
Nilikuwepo hapa leo kwa ajili ya kushare machache na wadogo zangu kuhusiana na masuala mazima ya elimu, lakini umuhimu wa wao kujiwekea malengo, sio tu kujiwekea malengo, lakini pia malengo ambayo ni halisia, realistic, ambao wanaweza wakayafikia na kuweka mipango na muda ya kuweza kuyafikia malengo yao. Lakini vile vile nilikuwa na jaribu kuongea nao kuhusiana na story ya maisha yangu nikiwa moja ya wasichana wa Kitanzania ambao nimesoma kwenye shule zetu hizi za serikali, ambazo mimi nasema kwa kweli ni shule nzuri sana kwa sababu zinatupa changamoto kama wanafunzi, na ukitumia yale mazingira vizuri unaweza ukajipa hamasa zaidi ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu pia kuwapa hiyo experience yangu kwamba siku zote kufanikiwa kwenye maisha haijalishi unatoka kwenye familia gani, lakini wewe kama mwanafunzi umejiwekea mipango gani ya kuweza kubadilisha historia ya maisha yako. Kwa mara nyingi huwa inaanza kwako wewe binafsi, na mimi ni mmoja wa testimony, naweza nikasema wa uhalisia huo.